Karibu tena mtazamaji. Sanaa ya muziki ni uwanja mpana ambao una aina tofauti ya wasanii, ila mwanamke mmoja ameamua kutumia muziki aina ya afro‑fusion unaotambulika kwa mitindo na miondoko ya Kiafrika kuwapa sauti wasichana katika jamii na hasa wanaotoka kwenye familia maskini. Makala ya Mwanamke Ngangari wiki hii yanapambwa na Judith Bwire Namacheke ambaye licha ya kuwapoteza wazaziwe akiwa na umri wa miaka 14 hakukata tamaa maishani ya kuwa kioo cha jamii, huku akitumai kwamba siku moja mila mbovu zinazomdunisha mtoto wa kike zitapitwa na wakati. Taja mitaa mbalimbali ya mabanda kuanzia Kibra, Mathare, Kariobangi au hata Dandora. Judith Bwire Namacheke amezuru maeneo haya yote katika juhudi zake za kumwezesha mtoto wa kike, iwe ni kupitia ushauri nasaha, nyimbo na hata densi. Judith ambaye ni mama watoto watano huwakaribisha watoto wote wakiwemo wale wanaorandaranda. Cha msingi ni kuhakikisha wameasi maisha ya uchochole na angalau kujipatia elimu itakayowawezesha kuishi maisha ya maana.
Nilipoteza wazazi wangu nikiwa bado niko mdogo. Alafu pia nikakuwa mama nikiwa bado ningali mdogo, kumaanisha nilipata mtoto nikiwa ningali mchanga. So mi hutumia talent yangu kuwafikia, kwa sababu kama singechagua kuendeleza kukuza kipaji changu, kumaanisha maybe kuna mahali ningepotea. So wakati ninawafikia wasichana ambao wanaishi maybe huko kwa slum areas, wenye wanaishi nyumbani, kwa sababu culture pia inatuua. Kwa sababu kama ningekuwa nimefuata culture, wakati nilizaa maybe ningeambiwa niende niozwe.
Judith anatumia wakfu wake wa Judith Foundation kuwasaidia wanaolengwa na wakfu huo kuyakimu mahitaji yao kadri ya uwezo wake. Wasichana ambao ni kuanzia umri wa miaka 9 hivi hadi miaka 35, Judith Foundation hawabagui rangi, kabila wala dini. Licha ya kuwa alisomea masuala ya upishi, damu ya uimbaji na densi imekolea tangu akiwa na umri wa miaka 17. Anakisia babake aliyekuwa mcheza kibodi alichangia na kuchochea kipawa chake.
Kila kaunti iko na challenges zake. Kama Busia utapata wasichana wana exchange sex na pads ama sex na chakula. Homa Bay utapata wana exchange samaki, kuna miwa, vitu kama hizo zinafanya watoto wanapotea kwa sababu ya shida, kwa sababu ya kukosa. Maybe anaenda shule hana sanitary pads, ama hana hata suruali ya ndani, kwa sababu unajua hiyo inamfanya anakuwa na low esteem. So we talk to them, tunawa encourage. Alafu kando na hiyo kuwa tunawapatia zile vitu ambao wanahitaji kama sanitary pads.
Ala hii ya muziki aina ya nyatiti ikiwa kiungo muhimu kwenye sanaa yake. Japo ni mzaliwa wa Pwani, kitovu cha wazazi wake Judith ni magharibi mwa Kenya. Mama huyu mwenye umri wa miaka 44 huimba nyimbo za aina aina kwa lugha ya Kiswahili, Dholuo na hata Luhya, ili mradi amepitisha ujumbe wake. Leo hii anajivunia kuwa muziki umemwezesha kuzuru zaidi ya mataifa 10 kote duniani, yakiwemo Uingereza na Japan, ziara ya hivi karibuni ikiwa ya Misri kwenye warsha kuhusu uwekezaji barani Afrika mwaka 2019. Sanaa ambayo Judith anakiri inapanda shuka sio haba.
Ni ngumu kidogo hapa Kenya kwa sababu mziki wetu vile umepokelewa Kenya si vile nchi zingine zinapokea mziki wao. Percentage ya kusikiza mziki ya Kenya inakuwa kidogo, ambapo pia mapato itakuwa ngumu kwa sababu performances pia zinakuwa chini.
Licha ya haya, anajizatiti kuhakikisha angalau anabadilisha maisha ya mtoto, iwe ni mmoja au wawili. Kamwe hajutii mwelekeo wake maishani. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News, Mwanamke Ngangari.